Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuzungumzie kuhusu aina za urudiaji. Urudiaji pia huitwa takriri, na kuna aina sita za urudiaji. Kuna urudiaji wa sauti, urudiaji wa neno, silabi, kipande, mishororo na mwisho usambamba. Kwa hivyo tueleze kila aina mojawapo ya urudiaji huku tukidondoa mifano kutoka katika ushairi. Kuna urudiaji wa sauti na hapa unahusu urudiaji wa irabu. Kwa hivyo inaweza kuwa ni irabu A au irabu E, irabu I, O au U. Na wakati nazungumzia urudiaji, ukitaka kukuzoa alama kuhusu urudiaji, hakikisha kuwa kama unazungumzia urudiaji wa sauti, kuna ile takriri ya irabu kama tatu kwenye mshororo mmoja. Kama ni urudiaji wa silabi, silabi ziwe tatu, yani ziwe zaidi ya mbili. Kwa hivyo urudiaji wa sauti unapaswa kuuangalia katika mshororo, usiangalie vina. Vina ni kitu tofauti kabisa. Kwa hivyo katika urudiaji wa sauti nataka nikuonyeshe mfano kwenye shairi hili. Je, unaweza kuona urudiaji wa irabu hapa? Ndiyo, upo sehemu ambayo nimeonyesha kwa rangi nyekundu. Pale kwa angali bado watweta, alisha hana tuhuma. Unaona angali ile a, atweta a, alisha ile a. Kwa hivyo hapo kuna urudiaji wa sauti. Pili, kuna urudiaji wa neno. Je, katika ushairi huu unaona urudiaji wowote? Kumbuka tunazungumzia kuhusu urudiaji wa neno. Ndiyo, kama nilivyokueleza kuna urudiaji wa neno ndoo. Pia katika ubeti huu kuna urudiaji wa neno chozi. Na mwisho kuna urudiaji wa na. Kwa hivyo huu utasema kuna urudiaji wa neno, uweke kistari kifupi kisha uonyeshe, udondoe mishororo hiyo miwili au katika beti hizo mbili udondoe vipande hivyo vya kwanza na utazoa ile alama. Umuhimu wa urudiaji wa neno ni kujenga ile rithimu au mdundo. Tatu, kuna urudiaji wa silabi. Hivyo kwenye ushairi utapata kuwa kuna mapigo au tamko ambazo zimerudiwa, na nilivyokuambia lazima ziwe zaidi ya mbili. Kwa hivyo katika ushairi huu ule mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza, peku iwapo li mbali au likosekanapo, unaona kuna ule urudiaji wa silabi. Kwa hivyo utaandika urudiaji wa silabi kisha utadondoa huo mshororo wote na upigie mstari sehemu ambazo na ile takriri. Na katika ushairi wetu hapa wa pili, katika mfano huu vile vile kuna urudiaji wa silabi. Ukiangalia katika ubeti wa pili, mshororo wa pili, mkutapo alipo, popo amechangamka. Unaona tamko po po po. Kwa hivyo unasema kuna urudiaji wa silabi, kisha unadondoa mshororo ule wote, kisha unapigia mstari sehemu hizo na utazoa ile alama. Kuna urudiaji wa kipande. Kwa hivyo utapata kuwa katika ushairi kuna kipande kimoja ambacho kimerudiwa rudiwa, na nimekuambia kipande hiki kama kimerudiwa, utapata kimerudiwa zaidi ya mara mbili, ndio utasema kuna urudiaji wa kipande. Kama ukiangalia katika shairi hili sasa, unaweza kuona vizuri, unaona kipande ambacho kimerudiwa ndio ni mwasema sipunguane. Unaona kipande hicho kimerudiwa rudiwa. Kwa hivyo utasema kuna urudiaji wa kipande. Kisha kistari kifupi na uandike kipande hicho ambacho kimerudiwa rudiwa. Kipande hicho peke yake utazoa ile alama. Pia kuna urudiaji wa mshororo au unaweza kusema mishororo, na katika shairi letu hapa unapata mshororo ule wa mwisho umerudiwa rudiwa. Msikiapo kwenzana ni tabia kuwa sawa. Kwa wakati mwingi tunasema ni kibwagizo, lakini sasa wakati unaambiwa uelezi kama kuna urudiaji, aina mbalimbali za urudiaji, ukionyesha useme kuwa kuna urudiaji wa mishororo, Na kisha weke kistari kifupi alafu useme msikiapo kwenzana ni tabia kuwa sawa. Utazoa. Sasa hivi utasema ni kibwagizo, utasema kuna urudiaji wa mshororo au mshororo utapewa. Na shairi nyingi za aina ya tabia zina urudiaji huu, kwa hivyo ni rahisi kupata katika mtihani. Vile vile katika shairi hili utasema kuna urudiaji wa mshororo na utasema mwakisu yake inadi na hiari tangalachi. Na mwisho kuna usambamba. Na usambamba ni urudiaji katika mshororo au katika kipande cha mshororo ambapo mshororo miwili inalingana yote au kuna zaidi ya vipande viwili ambavyo vinalingana, usambamba. Kwa hivyo hapa nimeandika ubeti huu. Katika ubeti huu unaona usambamba unaonekana moja kwa moja palipo moto udogo. Unaona, unaitwa usambamba kwa sababu ni urudiaji ambao unatokea katika beti kadhaa ambazo zinafuatana. Lazima ziwe zinafuatana kwa sababu ziko sambamba, ndio unaitwa usambamba. Hata wakati mwingine si lazima ziwe tatu, zinaweza kuwa ni mbili zinafuatana, zote zinafanana zaidi ya maneno mawili, lazima iwe zaidi ya maneno mawili. Kwa hivyo hata hatungekuwa na ule mshororo wa tatu pale na palipo na moto udogo, ingekuwa katika mshororo wa kwanza na wa pili, na tuseme watatu uwe tofauti, bado kungekuwa na usambamba. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.